Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Na leo ninatamani sana kuzungumza na wewe ambaye una ahadi ya Mungu. Kuna kitu Mungu alisema juu ya maisha yako. Inawezekana kinahusiana na biashara, inawezekana kinahusiana na mahusiano, inawezekana ni kinahusiana na kupata mtoto, inawezekana ni mambo ya shule, na umesubiri hiyo ahadi kwa muda mrefu, imefika sehemu umekata tamaa. Unajua watu wengi, Mungu anaposema na sisi, iwe ni njia ya kupitia manabii zake, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya mawazo, watu wengi tunatamani vitu viwe pap pap, nilale niamke nione ile ahadi iwe ikiwa katika uhalisia. Lakini inapotokea nina ahadi ya Mungu alafu nikapita kwenye changamoto, wakati mwingine huwa tunakata tamaa, na wakati mwingine tunaacha kuomba kwa habari ya hivyo vitu, wakati mwingine tunavitoa hata katika fahamu zetu, ni kama tunaviweka pembeni na kuendelea na maisha mengine, kwa sababu tunaona kama hakuna namna vitakuwa kwenye uhalisia. Hata kuna wengine ambao mnanisikiliza, ukijipima unaona kuna vitu ambavyo Mungu alisema na wewe, lakini kabla havijawa halisi, kutokana na changamoto ulizokutana navyo, ukaacha kuvifanyia kazi. Sasa ukisoma kitabu cha Luka sura ya 8, kuna habari ya mpanzi na kupanda mbegu. Kulikuwa kuna mbegu zilizodondoka kwenye udongo mzuri, kuna mbegu zilidondoka kwenye mwamba, kuna mbegu zilidondoka kwenye miba. Sasa ukiangalia kwa habari ya ile mbegu ambayo ilidondoka kwenye udongo mzuri ikaenda kuzaa matunda, ukisoma kwenye mstari wa 15 maandiko yanasema, na zile penye udongo mzuri ni wale walio na unyofu na wema wa mioyo yao, ulisikia neno kulishika na kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Sasa ukiangalia huu mstari unatuelezea kwa habari ya zile mbegu ambazo zilidondoka kwenye udongo mzuri, kwa sababu tunaziona ndo mbegu ambazo zilizaa matunda. Na huu mstari unatupa sifa za kwa nini ule udongo ulifanya zile mbegu zikazaa matunda. Ukisoma huu mstari utagundua udongo unatuwakilisha sisi na mbegu inawakilisha neno la Mungu. Kwa sasa inatuambia ya kwamba zile mbegu zilizodondoka kwenye udongo mzuri, kwanza ulisikia neno. Wakisha lisikia neno, ulishika hilo neno. Kwa hiyo kwanza kuna kulisikia, kisha kuna kulishika. Kulisikia watu wengi tunalisikia, na ndio maana hata Mungu anapoziachilia ahadi zake wengi tunazisikia, lakini pia wengi pia tunalishika lile neno kwamba Mungu amesema mwaka 2025 atanifanya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Then baada ya kulisikia na kulishika, maandiko yanasema kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa baada ya kulisikia lile neno, baada ya kulishika lile neno, sasa hili hilo neno lizae matunda, ili hilo neno liwe halisi kwenye maisha yako, maandiko yanasema kuna kuvumilia. Na inapoongelea kuvumilia, ina maana kuna vitu ambavyo utakutana navyo, kuna changamoto ambazo utakutana nazo. Sasa ili lile mbegu, lile neno lilete uhalisia kwenye maisha yako, ni lazima uwe na uwezo wa kuvumilia vile vikwazo, zile changamoto, zile disappointment utakazokutana nazo. Na wakati ninatafakari hili neno, ili mbegu sasa iweze kuzaa, then nikajifunza kwamba mbegu inapodondoka kwenye udongo mzuri inakutana na hali mbalimbali, inakutana na mvua, inakutana na kipindi cha jua, inakutana na kipindi cha ukame, inakutana na kipindi mbalimbali. Unaweza ukapanda mbegu 4-5 kwenye udongo mzuri zote, kuna ambayo itazaa, kuna ambayo haitazaa, na kuna ambayo itazaa 60, kuna ambayo itazaa 80, kuna ambayo itazaa 100. Kwa hiyo hata sisi, ili lile neno la Mungu tulilolisikia, ule unabii uliotamkwa kwenye maisha yetu uweze kuwa halisi, ni lazima tuweze kuvumilia vipindi ambavyo tunakutana navyo, tuweze kuvumilia vipindi vya kupingwa, tuweze kuvumilia vipindi vya kukataliwa, tuweze kuvumilia vipindi vya kusema vibaya. Kama utashindwa kuvumilia, uwe na uhakika hilo neno linaweza kushindwa kuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo mbali na kulisikia neno, mbali na kulishika, ni lazima uweze kuvumilia. Na ndio maana anasema kwamba hata mjapopita kwenye Moto, huo moto hautawateketeza, kwamba kuna kipindi mtapita, kwamba ni kweli mna neno langu, ni kweli mna ahadi yangu, lakini kuna wakati mtapita kwenye moto. Mtakavyoweza kuvumilia yale makali kwenye ule moto, ndivyo ambavyo mtaweza kuzaa matunda, ndivyo ambavyo mtaweza kuona uhalisia wa lile neno. Na wakati nasoma hii nikakumbuka habari ya Ibrahim kwenye kitabu cha Waibrania. Ukisoma Waibrania 6:13 mpaka 15, maandiko yanasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumpa, aliapa kwa nafsi yake akasema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa hiyo kilichoifanya ahadi ya Mungu kwenye maisha ya Ibrahim iwe halisi ni kwa sababu Ibrahim aliweza kuvumilia. Ilipomlazimu kusubiri kwa miaka yote ile, aliweza kuvumilia na kusubiri. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie ya kwamba maandiko yanasema neno la Mungu ni amina na kweli. Kwa hiyo neno lolote la Mungu lililoachiliwa kwenye maisha yako, iwe ni kwa njia ya unabii, iwe Mungu alisema na wewe, iwe ni kwa kupitia neno lake, kama utaweza kuvumilia, uwe na uhakika utaona hiyo ahadi ya Mungu ikiwa halisi kwenye maisha yako. Kwa sababu ahadi Mungu inapoachiliwa kwako, haina maana things will be smooth, haina maana vitu vitatokea tu, lakini kuna wakati itahitaji upambane, kuna wakati itahitaji kuamka kuomba, kuna wakati itahitaji kufunga, kuna wakati itahitaji kushinda vita za maneno. Na ndio maana ukiangalia hata Mungu aliwaahidi wana wa Israel kwa habari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwa habari ya kwenda kwenye nchi ya asali na maziwa, lakini ukisoma maandiko utagundua baada ya ukuta wa Yeriko kudondoka, iliwalazimu kupigana ili waweze kuirithi ile nchi. Kuweza kwako kuvumilia vita unazokutana nazo, kuweza kwako kuvumilia changamoto, mapingamizi unayokutana nayo, ndiyo itakayokusaidia kuona uhalisia wa ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hapo unapopita, pasi kufanye kuona labda lile neno halikuwa na ukweli, pasi kufanye kukata tamaa kwa habari ya ile ahadi ya Mungu. Endelea kuvumilia, endelea kufanya vile ambavyo unatakiwa kufanya ili uione ahadi ya Mungu ikiwa halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijafunga, nitatamani kuomba kwa ajili yako, nitatamani kuomba neema ya Mungu kwa ajili yako, neema ya kuweza kuvumilia vipingamizi, neema ya kuweza kuvumilia magumu ambayo unakutana nayo kwenye hiyo safari ya kuingojea ahadi ya Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Kama ambavyo Bwana mtumishi wako Ibrahim aliweza kuvumilia, Mungu, ile neema ambayo iliambatana na Ibrahim ikaambatane na watoto wako ambao wamekuwa wakisubiri neno lako, wamekuwa wakisubiri ahadi yako. Yamkini wakati mwingine wanakutana na magumu, yamkini wakati mwingine wanakutana na changamoto zinazowafanya wakate tamaa. Maneno magumu yanayonenwa kwenye maisha yao yanawafanya wakate tamaa, yanawafanya waone inawezekana wakusikia sawa sawa. E Bwana, neema yako ikawasaidie. E Bwana, walipokata tamaa ukawatie nguvu. E Bwana, walipokata tamaa ukawasaidie, ili Bwana wakaendelee kusubiri, wakaendelee kuisubiria ile ahadi, wakaendelee kuvumilia, ili Bwana lile neno lako likapate kuwa halisi kwenye maisha yao. Wanapohitaji watu wa kuwashika mkono, e Bwana ukawainulie watu watakaowashika mkono. Wanapohitaji fedha, e Bwana ukawafungulie milango ya fedha, ili Bwana lile neno ambalo lilinena kwa habari ya maisha yao wakapate kuliona katika uhalisia wake. Mungu, ninasema asante kwa ajili yao. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya kila ahadi ambayo Bwana umeachilia kwenye maisha yao. Maana maandiko yanasema neno lako ni amina na kweli. Neno lako linasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, ila neno lako Halitapita milele. And I decree and declare ya kwamba kila ahadi ambayo Bwana umetamka kwa habari ya maisha yao, ile ahadi itaenda kuwa halisi, ile ahadi itaenda kumanifesti na kuwa halisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila neno ambalo Bwana umetamka kwa habari yao, iwe ni kwa habari ya mahusiano, iwe ni kwa habari ya karia, iwe ni kwa habari ya biashara, iwe ni kwa habari ya utumishi, Bwana, hilo neno likawe halisi kwenye maisha yao katika majira sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapohitaji kuomba, e Bwana, ukaweke mzigo wa kuomba ndani yao. Wanapohitaji kufunga, e Bwana, ukawatie nguvu. Wanapohitaji maarifa, e Bwana, ukafungue fahamu zao ili watakaposoma wakapate kuelewa sawa sawa. Wanapohitaji kutiwa moyo, ukawainulie watu watakaosimama pamoja nao na kuwatia moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, ninasema asante. E Bwana, ninasema asante kwa maana ninajua Bwana utaenda kufanya zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Mungu, ninasema asante, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.